Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Asanteni sana ndugu zangu kwa kuendelea kusubscribe katika chaneli hii na kusikilizana na Babu Haji Soda Yangeni vizuri kabisa. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, atuongoze miongoni mwa aliyowaongoza. Leo nakuletea maajabu ya majina ya Barahatii katika kuomba kazi. Kuna watu anakuwa ana kimavi, wengine wanasema giza, wengine mikosi. Basi tumia Barahatii, jina la kwanza, la pili, la tatu na la nne. Majina haya yaandike mara tisa. Majina haya yaandike mara tisa, kisha loweka katika chombo chako, tia na chumvi ya mawe kidogo, kisha utakuwa unajirashia kwa muda wa siku 3, kunawa kama vile unakoga kwa muda wa siku 3. Na baada ya kumaliza hizo siku 3, kisha sasa chukua jina la pili na la tatu. Nasikia bwana, jina la kwanza, la pili na la tatu, nielewe vizuri, unaandika tena mara saba. Birahatihi, birahatihi, birahatihi mara saba, karirin, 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 karirin mara saba, tatiri, tatiri, tatiri mara saba. Sawa. Haya, ukishamaliza kuandika mara saba saba, halafu yasomee majina yote 28, yasome majina yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho mara saba. Kisha kombe hilo utatumia kunawa uso wakati unataka kwenda sasa kwa Babu Haji kwenda kuomba kazi. Hata kama wewe ni mgombea unataka kugombea kitu chochote, basi tumia majina haya, yatakusaidia kutoka kwa Soda Yangeni. Umeona? Na kama unahitaji labda kuweza kufungua jambo fulani ambalo limefungwa, pia unaweza kutumia majina haya kwa kujilashia, basi huwa inafungua kabisa. Ila katika kuomba kazi ni mzuri sana, manake unajua katika hizi kazi mtu anaweza kufika kwako hata kama nafasi ilikuwa hakuna, ukamuonea huruma, ikabidi utafute tu mahali popote pa kumchomeka angalau aweze kupata riziki. Hawa watu wapo wa namna hiyo, usifikiri kaja bure, wao wanakuja wamejipanga. Na wewe ili jambo lifanye kwa imani, kwa sababu unayeenda kumwendea naye anakuwa akajipanga. Hakuna mtu mwenye kazi ambaye anafanya tu hivi vururu vururu tu hivi, ni waongo. Oh, uganga haupo, ushirikina haupo, uchawi haupo. Ukimpiga saki unaweza kumkuta na ilizi. Simamisha pale watu, nenda Kariakoo, simamisha watu buku na waambie, jamani, naombeni ambaye hana chale hata moja apite mbele kama utamuona. Umeona? Lakini wao ndio wa kwanza kusema uchawi hakuna, sijui vitu gani hakuna. Ukimuuliza hizi chale za nakwambia hizi utotoni sijui ilikuwaje. Mara kwambia hapa nilikuwa na panya, akwambia hapa kuku alikuwa anagombana akaja akaniparura, vitu kama hivyo. Lakini uchawi upo, ushirikina upo, ila Mwenyezi Mungu tunamuomba atuepushe na vitu kama hivyo. Asanteni sana, tutaendelea kutoa somo la maajabu ya Barahatii katika tiba na kuondosha uchawi mbalimbali katika mwili na kufungua majambo yetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pamoja sana. Goodbye.